Habari za wakati huu mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Visima Viwili Child and Youth Foundation. Langu jina ni Mariam Nyange, ni afisa habari wa shirika la Visima Viwili Child and Youth Foundation. Na leo nimepata fursa ya kufanya mahojiano mafupi na mkurugenzi wa taasisi hii. Kutoka kwa mkurugenzi wetu. Karibu. Ndio, unaitwa nani?
Kwa majina ninaitwa Mwalimu George Myinga. Mimi ni mkurugenzi wa taasisi ya watoto wadogo inahusika katika malezi, utoaji wa elimu, lakini pia inahusika katika kushughulika na jamii ya watu wazima ambao wanaweza kuhusika kwenye kutoa malezi sahihi kwa watoto na vijana. Taasisi hii ipo hapa Mtongani, kata hii ya Mtongani, tarafa ya Mlandizi, hapa Kibaha DC, Kibaha vijijini, mkoa wa Pwani. Taasisi hii ilianza mwaka 2021 katika usajili wake na sasa ina miaka mitatu na imekuwa ikifanya kazi kupitia wadau wengi ambao wamekuwa wakihusika katika kuonyesha ushirikiano, lakini mdau wa kwanza kabisa ni mwalimu ambaye amekuwa karibu na sisi. Ni walimu na tumekuwa wapo walimu na wengine watendaji ambao wamekuwa wakituunga mkono moja kwa moja katika kuhakikisha kwamba maono ya taasisi hii yanaweza kutimia kwa njia ya ushirikiano na kwa njia ya utoaji elimu sahihi ambayo kwa mujibu wa mahitaji ya ulimwengu wa sasa ambao mtoto anahitaji ulinzi kwa kiwango cha juu kabisa mahali popote pale anapoishi.
Je, una maono gani makubwa juu ya huduma hii ya watoto?
Maono nilionayo au tulionayo kama shirika kwamba taasisi hii inakusudia kuja kumfanya mtoto awe salama na aje kuwa ni raia mwema na aje kuwa ni mzalendo kwa taifa na pia ni mzalishaji mkubwa katika jamii. Taasisi inategemea kuandaa taifa la watoto walio salama, watoto ambao watakuja kuwa ni raia wema, raia wachapakazi, raia wenye uzalendo kwa taifa lao, raia wenye uzalendo kwenye jamii yao.
Je, jamii inatambua mchango unaotolewa na hili shirika katika jamii inayokuzunguka?
Ya kimsingi mchango unaofanywa na hii taasisi kwenye jamii unaonekana, lakini swala la kutambua ni la sio watu wote. Kuna makundi, kuna watu binafsi ambao wanatambua, wengine wanaweza wasielewe kwa sababu ni maono ya mtu au maono ya watu wachache. Na hii taasisi ina watu wachache ambao wamekuwa na maono ya kuhakikisha kwamba wanakuwa waaminifu kwenye jamii, na huo uaminifu unaonekana kwenye malezi ambayo tunawapa watoto. Watoto hao wamekuwa wakipata malezi chanya na wamekuwa kwenye muktadha wa kupenda kusoma, kujifunza, lakini sana kubadilika kitabia. Na kwa misingi hiyo wapo ambao wametambua yale matokeo ambayo watoto wamekuwa nayo. Mtoto amekuwa akibadilika kitabia, alikuwa hapendi kwenda shule, lakini sasa amekuwa na moyo wa kuhudhuria masomo. Maana yake tayari tumeweza kupiga hatua moja mpaka kwenda hatua nyingine ya kutengeneza jamii ya watoto ambao wako tayari kuelimika, na hivyo kumbe tuna uhakika kwamba jamii tujayo itakuwa jamii ya watoto walioelimika. Lakini pia watoto watakuwa na ushawishi wa kuweza kuwafanya watoto wengine waweze kusogea hapa na wazazi wakawaleta, na hivyo waendelee na kupata fursa hii ya huduma ambayo tunaitoa kwa watoto.
Je, unafikiri kila mtu anaweza kufanya kazi inayotolewa na hili shirika?
Si kila mtu, kwa sababu huduma huwa iko ndani ya moyo na inahitaji msukumo wa mtu binafsi. Ndio maana sisi huwa hatushirikishi watu. Hata hapa tulipo tuna walimu, na sisi hatutumii nguvu sana kumfanya mwalimu awe, ila anapokuwa na moyo wa kukaa na watoto basi tunasema kwamba atatuunga mkono. Lakini niseme kwamba katika kufanya kazi kwetu tunategemea kwamba jamii hii itaendelea kujifunza na wale ambao tunafanya kazi nao wataendelea kujifunza yale ambayo tunayafanya na kutambua kwamba upo uwezekano wa taasisi hii kuwa ni sehemu pia ya wao kuweza kuwekeza kitu ili tuweze kufanikisha usalama wa jamii yetu. Sasa hivi kuna uhalifu katika jamii, watoto wanafundishwa uhalifu, wanafundishwa tabia za kimagharibi, wanafundishwa tabia ambazo Za uvivu, watoto hawana bidii. Kwa hiyo sasa sisi tunajitahidi sana sana kutengeneza mazingira ambayo jamii itatunga mkono, lakini pia tutegemee kwamba wale ambao wataweza kujifunza kutoka kwetu, basi nao pia wataweza kufanikiwa kama watatunga mkono, lakini pia nao wataweza pia kufanikiwa tu kama watakuwa na dhamira safi ya kwamba wafanye kile ambacho jamii inategemea, kwamba mlinde mtoto, wakafanikiwe, kwa sababu wengi wanafeli kwa sababu ya kukosa msukumo kutoka ndani. Ni muhimu sana kazi inapofanyika mtu awe na msukumo, awe na moyo wa kuweza kusaidia, kwa sababu lazima uanze kusaidia kabla hujapata kitu chochote kile. Unawekeza ili uweze kupata. Unaposaidia maanake matokeo yataonekana, na baada hapo upo uwezekano wa kufanikiwa. Kama mtu atajifunza hata kutoka kwetu sisi, sisi hatuna kitu, lakini tuna kitu cha kujivunia kwamba tunafanya kazi pasipo kuangalia maslahi, na ndiyo lengo kuu la taasisi. Mengine hayo ni matokeo, kwa sababu jamii inapokuona ukifanya ile kazi, pia ndio usalama wako, lakini pia ndio uungwaji mkono kutoka kwenye jamii, kutoka kwenye mashirika mengine, kutoka kwenye mamlaka za serikali, na hivyo tutegemee mashirika mengine nao yanaweza kufanikiwa kwa njia hiyo.
Asante. Je, ni nini kinachopelekea mpaka mashirika mengine yanashindwa kuendelea au kukua?
Yawezekana kabisa sababu moja inaweza kawa ni malengo pia ambayo pengine yamewekwa kwenye taasisi yasitekelezwe kama kwa mujibu wa sheria. Nasema hivyo kwa sababu yawezekana kuna mashirika mengine kwa sababu moja au nyingine yakawa yamesitishwa au yamesitisha shughuli zake. Kwa nini? Kwa sababu yawezekana walitoka nje ya malengo, walifanya kile ambacho ni kinyume pengine na sheria za nchi, lakini pia yawezekana wakakosa watu wa kuunga mkono, na wakikosa hilo, maana yake kinachofuata ni kukosa njia ya kuweza kusonga mbele, kwa sababu ni lazima wawe kimkakati kuhakikisha kwamba wale ambao walifanya likubalike kwenye jamii, lakini jamii pia iunge mkono ili waweze kupata nguvu ya kusonga mbele. Kwa hiyo hii ni sababu kubwa, lakini hatutegemei sisi kama hayo yatatokea, tunategemea tutaendelea kusonga mbele.
Asante. Mtazamaji wa chaneli yetu, huyo ndo mkurugenzi wa taasisi ya Visima Viwili Child and Youth Foundation. Kama mlivyosikia na mlivyomuona kipindi akizungumzia kuhusiana na taasisi yake. Kwa leo hatuna la ziada, ni kuache nikutakia wakati mwema. Asante.